Cement ni dawa bora kutoka Fadhaget Sanitarium Clinic inayoondoa kitambi na mafuta katika mwili wako. Pia inasafisha mirija ya uzazi kwa wale wenye shida ya uzazi. Inapatikana hospitali za Fadhaget Sanitarium Clinic katika mikoa ya Mbeya, Tanga, Mwanza, Arusha, Dodoma, Zanzibar na Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0712 70 51 58 au namba 0757 93 13 76. Mtazamaji wa Television 51 kupitia online Tanzania Box na YouTube. Leo tumepata fursa ya kuwatembelea wale washiriki wa Miss Albino mwaka huu, ikiwa ni mara ya kwanza kufanyika nchini Tanzania. Tuko hapa kwa mbunifu wa mavazi ambaye anadhamini baadhi ya mavazi siku hiyo ya fainali, anajulikana kama Kurwa Mkondule, katika ofisi yake iliyopo Barakuda, Tabata Segerea. Kila mshiriki alipata nafasi ya kujaribisha vazi ambalo atapita nalo siku hiyo ya fainali kama mnavyoona. Hakika kila mmoja anaonekana kuvutia kwa muonekano tofauti na mwenzake. Television 51 ilipata nafasi ya kupiga stori na washiriki hao, na kila mmoja wapo alijinadi kwa staili yake. Tuwasikilize.
Priscilla, umejisikiaje kushiriki shindano hili la urembo?
Nimejisikia vizuri.
Priscilla, ni ulisikia wapi? Kitu gani, yani ulisikia sehemu gani, kama ni kwenye TV, kama ni redio, kama kuna shindano hii, yani sehemu gani uliposikia?
Kikubwa kwanza niliona kwenye gazeti, lilitangazo limetoka, lakini sikufuatilia sana kwa sababu nilikuwa busy na kazi zangu. Kwa bahati nzuri, katibu wa chama chetu wilaya ya Temeke akaniinform kwenye simu kwamba unatakiwa siku fulani muda fulani uje, kuna wageni ofisini kwetu, kama utakuwa interested na hii kitu unaweza ukafanya. Basi nikajitokeza pale ofisini, nikaonana na walioandaa kitu wenyewe, tukazungumza nao. Kwa kweli mimi binafsi, mimi kama mimi, licha yao asingejitokeza, hii fursa nilikuwa ninahitaji, ila mtu ndo unashindwa kujua uanzie wapi ili upate fursa kama hii. Kwa kweli sijawahi, labda tu nikuulize, sijawahi kushiriki shindano la aina yoyote. Hapa kila mtu ni mrembo. Kinachohitajika mtu sio urembo tu, awe na baadhi ya vigezo. Upo. Kama Mungu ameniandikia kwa mimi, nitakuwa na hata kama kuna mwingine atakayeshinda, huyo ni mrembo pia, ndo vigezo vyake, yani tunazidiana kwa vigezo.
Sawa. Je, unawaambiaje sawa maalbino ambao wako nyumbani wamejifungia, hawataki kuingia kwenye fursa zozote? Je, unawaambiaje?
Kikubwa nawaambia hasa kwa mtu kujifungia inatokana sie mwenyewe. Labda mzazi anakuwa na bad influence. Huyu mtu labda kuna mambo ya discrimination ikimchanganya kwenye society. Umeona? Kikubwa wazazi waamke, wawaone kwamba watoto wao wanaweza.
Umeona? Nafasi kama hizi, fursa kama hizi zikitokea, wawapeleke wajaribu, waone wataishia wapi.
Nashukuru sana Priscilla. Je, una chochote cha kuwaambia waandaaji wa tamasha hili au kinyang'anyiro hiki?
Kikubwa zaidi napenda kuwashukuru sana walioandaa kinyang'anyiro hiki kwa kutuona kwamba hata na sisi tupo, kwa sababu tunaweza. Na kingine, naomba hata watu wenye makampuni binafsi, watu binafsi wenye uwezo wao wajitokeze na wao wachangie, kwa sababu hao watu wamejitoa, si kwamba wanafanya hivi wanapata kitu. Umeona, kikubwa tunachohitaji ni michango yenu pia, hata watu binafsi mtakaoona kipindi hiki, makampuni binafsi, uwezesho pia muinue watu ambao hatuna uwezo kama sisi.
Mtazamaji wa TV51, leo tupo kwenye duka la mmoja wa sponsor wa shindano hili la Albino. Tuko na mshiriki mwingine naye tutamuuliza maswali machache. Ushawahi kushiriki shindano lolote tofauti na hili la urembo?
Hapana, sijawahi kushiriki.
Lakini unapenda mambo haya ya urembo?
Nilikuwa napenda ila ilikuwa haijapata nafasi ya kujitokeza kwenye shindano kama hili. Ila nashukuru sana shirika la SPF ambaye mimi ni mjumbe kuandaa kitu kama hiki. Mtu ambaye ameniinspire ni Kulwa Mkwandule ambaye yeye ni mmiliki wa duka la fashion ambaye hizi nguo nilizovaa ndio amenivalisha yeye. Wasiwasi nilipata, ila baadaye wasiwasi ulinitoka kutokana na kujiamini kwangu. Nikawa sina wasiwasi na jambo kama hilo kwa sababu kwenye vyombo vya habari imetangaza, mitandao ya kijamii, kwa hiyo wasiwasi ulinitoka. Cha kuambia mimi ni mashindano haya yasiishie hapa, yaendelee mwaka hadi mwaka. Pia naomba mashirika, makampuni, watu binafsi wadhamini shindano, waje kwa wingi siku ya tarehe 4 pale Serena Hoteli, wajitokeze kwa wingi.
Unajisikiaje kuwa hivyo leo na ulivyokuwa mwanzo kabla ambavyo umevaa hivyo? Maana kuna wakati uliona wenzako kwenye TV wakivaa hivyo, wakivalishwa na madesigner, lakini ulikuwa unaota kuwa hivyo. Umejisikiaje leo?
Yaani kwa kweli leo nimejisikia ni furaha, yani kama vile nimezaliwa leo upya.
Wow. Kwa mara ya kwanza ulivyopewa nafasi ya kushiriki Miss Albino, ulipata wapi ujasiri wa kuja kushiriki? Kwa sababu inaonekana mara nyingi huwa mnarubuniwa alafu mnaenda kufanyiwa vitendo vya kinyama. Lakini wewe ulipata wapi ujasiri wa kukubali na kuja kweli unataka kufikia hiyo ndoto yako ya kuwa mrembo?
Mimi nilivyosikia, yani nilifurahi kwa sababu nilikuwa kuna ndoto yani ya kuwa fashion, yani mtu wa designer, modo yani. Yani mimi nyumbani kwetu yani mimi ni modo. Kwa hiyo yani nilifurahi niliposikia hivyo nikasema na mimi ngoja nijiunge na nitakuwa mshindi. Kwanza mimi nikiwa mshindi nitabezi sana kwa wale watoto ambao waliozaliwa na mama zao weusi, mababa zao wamewatelekeza, hawasomi. Kwa hiyo mimi nitawashirikiana nao, nitaongea na wazazi wao. Yani nitawakwamua kuhusu masuala ya elimu kwa sababu wazazi hawana afu elimu pia hawana.
Mtazamaji wa TV51, bado tunaendelea kuwauliza maswali baadhi ya washiriki wa shindano hili la Miss Albino 2015 2016, na bado tuko Tabata Barakuda kwa moja ya sponsor wa shindano hili. Ulipata wapi ujasiri wa kushiriki shindano hili?
Ujasiri wa kushindana shindano hili muda mrefu nilikuwa na ndoto za kuwa designer. Nilivyosikia habari hizi kutoka kwa viongozi wangu walivyonipigia simu, kwanza niliona kama surprise. Yaani nilikubali haraka sana kwa sababu ni ndoto yangu ya muda mrefu. Yaani kiukweli mtu katika fashion show ambaye nampenda ni Happiness Magesa ambaye alishawahi kupita huko. Ndio nina kipaji cha kuimba, mimi ni rapa, sifanyi tu mambo ya designer, nafanya mziki.
Wow, unafanya muziki, unaweza ukatupa mistari kidogo mtazamaji wa TV51 akuone.
Na nyimbo yangu ambayo nipo studio kurekodi, ila kwa sasa hivi kidogo nimesimama kwa mambo fulani, inaitwa Changamoto. Wachina wametawala bongo kama vile kwao, Hata vitu vya kufanya wabongo nafanya wa kwenye biashara ndogo ndogo, wamekavu bwao, wanapata masilahi hawatakirudi kwao, wanawekeza bongo kama vile mchi yao. So kama sopendi wa China na wachukia ila nakerwa kwa wale washenzi wanaotembea wamisa cheka cheka, wake up ulipolala, kombe imevamiwa, raia wako waragabia, ingia vitani kwa tetea, acha kucheka cheka, utazani unamwachekelea we unacheka cheka, raia wako wanapotea, ili taifa harojenga baba kapita autobisha kasha kufa nao enje zake pita wakilisha.
Naam, Madam Rita upo hapo. Ni baadhi ya warembo ambao watashiriki Miss Albino na kila mmoja amejipanga kumshinda mwenzake. Naye Bwana Kurwa Mkundule ambaye ni mbunifu wa mavazi siku hiyo alikuwa naye ya kuongea.
Mimi na furaha ya ajabu kwa mwaka huu na kuwashukuru zaidi shirika lisilo la kiserikali Survivable Foundation ambao wameandaa projekti hii ya Miss Albino mwaka 2015. Tunaona hapa warembo mbalimbali wako hapa ambao wako kwa ajili ya kujiandaa, kujichua kwa ajili ya kumtafuta mmoja atakayewakilisha Dar es Salaam katika mashindano ya Miss Albino mwaka 2015. Wamefika hapa. Mimi ni designer wa shirika, lakini ni mshauri kwa upande wa fashion, lakini pia ni mwalimu na nimesponsor upande wa mavazi wakiwa kambini. Wamefika kwangu leo hapa niweze kuwaambia wananchi kwamba wamekuwa wakifikiria kwamba yawezekana wanapokuwa mtaani wenzetu walemavu wa ngozi, mimi sipendi kuita maalbino, napenda kuita walemavu wa ngozi tu, kama vile mimi nakuwa mlemavu wa mguu na basi na wenyewe ni walemavu wa ngozi, kwamba wanakuwaje wanapokuwa katika upande wa fashion. Nikaamua kuwavisha mmoja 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 mmoja, kuona hii ni tera tu, lakini picha kamili inakuja tarehe 4 mwezi wa 9 Ijumaa ijayo, wafike Serena Hotel kuweza kuona. Kwa hiyo huo ndio muonekano wa kwanza kabisa kuwaona kwamba walivyopendeza, mnawaona wakiwa wamevaa African designs, kila mmoja na staili yake. Kwa hiyo hiyo ndio dhumuni kubwa kufika katika hapa kwa mdhamini mkuu kwa upande wa fashion, lakini pia kuweza kuwafanyia mageuzi toka maisha walikuwa naishi nayo kwenda katika maisha ya fashion. Hilo ndio dhumuni kubwa la kufika hapa.
Kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho. Mtazamaji wa Television 51, umeona hao ni baadhi ya washiriki ambao watawania taji la Miss Albino kwa mkoa wa Dar es Salaam. Tutazidi kuendelea kukujuza kuhusu mashindano haya ya Miss Albino hadi siku ya fainali ya tarehe 4 mwezi Septemba 2015. Pia usisahau kusubscribe on YouTube TV51 au follow us on Facebook na Instagram at TV51. Bye bye.